Basi bana, mida fulani Lara akamkuta Claire kavaa nguo fupi, kapaka makeup na nini, akashangaa kinoma yani. Bibi akauliza kwani inakatazwa? Haukupaka makeup siku ya kwanza umekuja kwenye interview. Kwa nini? Claire akasema napenda sana makeup lakini siku hiyo sikutaka tu kupaka, lakini haiathiri ubora wangu wa kazi. Lara akampiga marufuku kupaka makeup kazini. Claire akasema napenda unavyovaa, makeup zako unavyopaka, staili yako na kila kitu. Nikasema nikuigilizie kidogo, lengo langu tu niwe kama wewe. Madam akasema kuanzia sasa hakuna makeup na anatakiwa avae nguo za kazi. Sio kuvaa nguo fupi kama hivi. Noma sana mazee. Hisia za Lara kwa sasa ni kuwa Claire anataka kuingia kwenye njia zake. Rita akasema itakuwa labda napenda ulivyo tu, ndio maana nakuigilizia kila kitu. Lakini akili ya Lara haipo huko kabisa. Anachofikiria pengine Claire anataka kumuibia bwana wake. Si unajuaga tena tahadhari kabla ya hatari. Sasa ili kudumisha mapenzi, Lara na Michael ikabidi watoke kula lunch pamoja. Wakati wanakula, Claire akampigia simu Michael. Ikabidi apokee tu maana iliita sana mazee. Claire akasema amempigia kumkumbusha vitu ambavyo alisema atanunua kwa ajili ya Mira. Michael alifoka kinoma kisha kakata simu. Kitendo cha Claire kumpigia simu Michael ni kosa kubwa sana kwa Lara. Akajua hapa kuna kitu hakipo sawa. Kwa nini asipigiwe yeye hadi apigiwe mume wake? Yaani mfanyakazi wa ndani anampigia mume wake. Hii ipo sawa kweli? Bibi akarudi nyumbani na hasira kinoma. Haujui mipaka yako, si ndio? Sielewi ma. Nani kakuajiri hapa? Wewe ma. Haya niambie, kwa nini umempigia mume wangu na sio mimi? Lakini alisema atanunua vitu, kwa hiyo nikawa namkumbusha tu. Sikutaka kukusumbua. Haukutaka kunisumbua, lakini ukamsumbua yeye, si ndio? Sio hivyo ma. Kama hutaheshimu mipaka yako, hautakuwa humu ndani. Sawa? Kuanzia sasa hauna sababu ya kumpigia mume wangu yoyote ile. Labda iwe dharura sana au mimi niwe nimekufa. La sivyo usijaribu tena. Nimeeleweka? Kila mtu akaelewa. Noma sana mazee. Yaani Claire akiona hii familia ina furaha tu anaumia kinoma yani. Hapendi kabisa hawa watu wapate furaha na nini. Anatamani yeye ndo angekuwa mke wa Michael. Noma sana unaambiwa. Yaani hata wakiwa chumba cha mtoto bado Claire alikuwa anawafuatilia. Lakini Lara akamwona Claire wakati anachungulia. Hey, lakini hakusema kitu, akakausha tu. Asubuhi wakati Mira anataka kwenda shule, akamwambia Claire kuwa leo basi la shule halitamrudisha nyumbani. Claire akauliza, umewaambia wazazi wako? Hapana, nikiwaambia wananifokea. Haya, nitawaambia mwenyewe, sawa? Usijali. Noma sana mazee. Wakati Lara anajipodoa hapa chumbani, Claire akawa amefika. Akasema, leo gari ya shule haitamrudisha nyumbani Mira. Kwa nini? Nahisi basi lao lina tatizo. Haya, mwambie Michael amfuate, mimi naenda kazini nje ya ofisi kidogo, nitachelewa kurudi, sawa? Claire alichokifanya akaleta taarifa za uongo kwa Michael. Akasema, madam umesema usijisumbue tu. Nini? Huyo sio mke wangu. Kasemaje hasa? Amesema utakuwa busy sana na kazi, kwa hiyo utaishia kumkera tu Mira. Hey, Michael akamaindi kinoma, akataka mfuate Lara. Lakini Claire akaomba sana mchizi asiende kuongea na madam na nini, maana atamfuta kazi. Madam amesema atamfuata mwenyewe, ndio maana nilikuwa sitaki kukuambia, madam atanifukuza kazi. Mchizi akawa amekubaliana na Claire. Sasa maneno ya Claire yalimuumiza kinoma Michael. Hakupenda kabisa alichokisema mke wake. Lakini haya ni maneno ya uongo tu. Mida fulani hivi Lara naye akatoka. Akaambiwa Michael alichukia kinoma alipoambiwa kuwa anapaswa amfuate mtoto shuleni. Hiki kitendo hata Lara hakukipenda kabisa. Ikibidi ampigie simu Michael na nini, lakini mchizi hakupokea kabisa. Claire anachonganisha kinoma yani. Kwa hiyo amesemaje kuhusu kumfuata? Amesema atamfuata mwenyewe. Hii Michael kaambiwa madam atamfuata. Madam naye kaambiwa Michael atamfuata. Hey, Claire anataka nini hapa? Sasa mchezo ambao wameucheza Claire ukamfanya madam asiende kumchukua Mira wala Michael asiende kumchukua Mira. Kwa hiyo Mira alikaa kwa muda mrefu sana shuleni. Hadi mwalimu akampigia simu Michael kuwa Mira amekaa kwa muda mrefu sana shuleni. Kwa hiyo ikabidi Claire mwenyewe aende kumchukua shuleni. Kwa sababu Michael yupo mbali, akaruhusu mwalimu ampatie Claire mtoto. Si mfanyikazi wake wa ndani. Noma sana mazee. Kama kawaida Claire mitego ni mingi mno. Lakini mwana akifika yuko busy na mwanae tu. Basi bwana Michael alipoagana na mwanae akabaki na Claire, lakini hakuwa na maneno naye kabisa na nini. Noma sana hii. Haikuchukua muda sana bibi akaleta juisi. Hey, kisha akakaa kimitego kabisa kumtega mwana. Lakini Michael kwenye level za namna hii ashavuka kitambo tu. Akamwangalia bibie kisha akauliza, kila kitu kipo sawa? Sielewi mkuu, kwa nini umekaa hapo kama hivyo? Kivipi mkuu? Yaani umekaa kama unalazimisha kitu hivi? Oh, unajitahidi kumhudumia kila mtu aridhike humu ndani kabla madam hajarudi. Mchizi akauliza, si ulitakiwa kunihudumia kisha usepe? Kwa aibu Claire ikabidi anyanyuke tu asepe. Noma sana mazee. Sasa kitendo cha kumwacha mwanae shuleni muda wote ule, Michael alimaindi kinoma yani. Lara naye akashangaa, kwa nini iko hivyo? Nilimwambia Claire nitachelewa kurudi nyumbani kwa sababu ya ubize. Kwa nini hujaenda kumchukua? Mchizi akasema acha uongo. Unadhani sijui ulichomwambia Claire asubuhi? Nilimwambia kuambia ukamchukue. Yaani una ujasiri wa kumwambia dada wa kazi kuwa anamwangusha Mira baada ya jitihada zote ambazo anazifanya kwa ajili ya hii familia. Lara haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Mabishano makali mno yakazuku na mbiwa. Sasa zile tuhuma hakuzipenda kabisa Lara. Ikabidi amfuate Claire chumbani kwake na nini, lengo lake athibitishe ukweli tu. Noma sana hii. Claire akasema mama alisema ataenda mwenyewe kumchukua Mira shuleni. Hey, Lara akachoka kabisa mazee. Huu ni uongo wa aina gani? Eh? Ni uongo wa katoro. Noma sana hii. Lara alijitetea sana na nini, lakini Michael akaendelea kumtetea Claire tu. Wakati huo alikuwa anamuona mke wake ni muongo vibaya mno, yani kamdanganya wazi wazi. Lara alichokifanya akaomba kama vipi Claire afutwe kazi, lakini Michael akagoma kabisa mazee. Lakini msisitizo wa Lara ni kuwa kesho mapema sana Claire atayaga mashindano. Lazima afukuzwe kazi, maana anamuona muda wote anawachunguza wao tu, na kama kuna kitu ambacho anataka kuifanya kwenye hii familia. Noma sana mazee. Asubuhi kila mtu hakutaka kabisa kuongea na Lara, sio Mira mfanyakazi wa ndani wala mme wake Michael. Yaani hakuna mtu ambaye anataka kuongea na Lara. Noma sana mazee, wote wamemchukia. Basi bana, hizi taarifa akamletea Rita. Rita akasema usiombe kuaminika, hii ni ndoa yako, fanya maamuzi. Kwa hiyo nafanyaje? Rudi nyumbani kamfukuze. Vipi kama akimpigia Michael, utampa machaguo tu, akuchague wewe au dada wa kazi. Basi Lara akaona hili ni wazo zuri sana, kwa hiyo akalibeba. Ikabidi waongozane na Rita kurudi nyumbani mazee. Sasa huku nyumbani kama kawaida, Claire anaendelea na zoezi lake tu, anavaa nguo za bosi wake kila akienda kazini. Noma sana mazee. Pale pale Lara na Rita wakafika mazee. Kwa hiyo hii ndio ikawa tiketi yake ya kuondokea hapa nyumbani. Alikula vibao vibaya mno, kisha wakamrekodi kabisa na video na nini kama uthibitisho. Noma sana unaambiwa. Na hii video ndio itatumika kama ushahidi kuwa huyu ni mpuuzi mazee. Kweli bana, washikaji wakafanikiwa kumtimua Claire nyumbani kwao. Yani Rita anaonekana na uchungu kuliko mwenye mume, si mnamuona eh? Basi bana, muda ulisonga sana na Mira hadi hivi sasa bado hajarudi nyumbani. Ikabidi Lara wapigie walimu wa Mira ili ajue yuko wapi sasa hivi, maana hadi hivi sasa bado hajarudi nyumbani. Lakini akaambiwa na walimu kuwa Mira amechukuliwa na Claire. Hey! Lara akapagawa mazee. Pale pale Mike akafika. Lara akasema kamfukuza kazi Claire leo. Mike akasema anajua, katumia video na Rita. Nini kinafuata? Mike alipopewa taarifa za Claire kumchukua mwanae tu, hata yeye akachoka. Watampata wapi Claire? Walipiga sana simu lakini hazitoki mazee. He, msala huu si mnaona eh? Basi bana, Rita alichokifanya akaposti ile video kila mahali ili kama kuna mtu atamuona na anamjua basi awape taarifa. Lara alijilaumu kinoma, maana yeye ndo kamleta mwanamke asiyemjua ndani kwake na nini na akatoroka na mwanae. Noma sana hii. Mike akasema anatamani angemsikiliza mke wake tu. Lara akasema alikuwa anatuchunguza, halafu leo mwanangu kapotea naye. Basi bana, Claire alichokifanya akamleta Mira nyumbani kwake na nini na akamtaka akae kimya sije kudhubutu kupiga kelele, la sivyo atamnyuka vibaya mno. Sasa mtu ambaye huwa anamdai Claire akasikia sauti ya mtoto, akajua mdaiwa wake amerudi na nini, akaanza kupiga kelele apewe pesa yake. Huku ndani Claire akamziba mdomo Mira ili asipige kelele. Si unajuaga tena kama ana pesa lazima ajifiche tu. Anayedai akahisi pengine akasikia vibaya tu ile sauti na nini, akaendelea na safari yake. Baada ya muda maaskari wakaja na daktari na taarifa za Claire, akasema alimpoteza babake akiwa na miaka 14. Alilelewa kwenye familia ambayo ilikuwa na ugomvi mwingi mno, na kama haitoshi baba yake alimtelekeza pia. Daktari akasema huyu ana tatizo la kushindwa kupambana na kudhibiti hisia zake kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo dokta akasema huyu mtu aliwahi kutoroka kutoka hospitali ya magonjwa ya akili pia. Kwa hiyo hadi hapa mtoto wao amekamatwa na mgonjwa wa afya ya akili mazee. Hey, watu walipagawa kinoma. Hata aliposema aliwahi kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu kwa miaka 8 ilikuwa ni uongo mtupu. Kwa hiyo mtu mwenye ugonjwa wa afya ya akili ataanzaje kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu? Ilikuwa ni uongo mtupu. Hey, sasa mtu anayemdai Claire wakati anaperuzi mtandaoni akaona tangazo la kutafuta kwa Claire. Hey, ikabidi awapigie simu. Akasema hawezi kutoa taarifa kizembe hivyo, lazima wamlipe milioni 1 yake. Michael akawa amekubali kulipa hiyo pesa kwa sababu anamtaka mwanae. Noma sana unaambiwa. Kwa hiyo hadi hapa bibie atajilipaga deni lake kwa hii kazi ambayo ni ya kumchoma Claire na nini. Noma sana mazee. Kweli bana, maaskari wakaja kumwokoa Mira, wakamkuta yupo salama kabisa. Ikabidi wamkamate Claire ili waondoke naye tu. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa The Strange Woman. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuri TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.